Hongera sana mama. Wenye moyo kama wa kwako ni watu wachache sana. Na wewe na mume wako mnaonekana ni watu ambao mnapendana sana, kwa sababu sio swala rahisi kukubali kutoa kiungo chako na kumpa binadamu mwenzako. Lakini nikupongeze kwa hilo.
Asante.
Nimekumisi sana maichununi wangu. Niombee tu kwa Mungu nipone. Na nikipona ni moja kwa moja nakuja kwako tu enjoy.
Asante sana daktari. Naweza kwenda kumwona?
Unaweza.
Nashukuru.
Vipi mpenzi? Huyo mkeo mpumbavu ameshakubali kutolea figo?
Unadhani anaweza kunipinga? Vile hajiwezi kwangu. Na nilimwahidi zawadi pindi ataponitolea figo, ila siwezi kumpatia zawadi. Anayestahili zawadi ni wewe, kichuna wangu. Yule kazi yake ni kutunza watoto, kunipikia na kunifulia nguo zangu.
Maumivu ninayoyasikia yananishinda, ni kama mzigo. Natamani kujikimbia, ila sioni njia zaidi ya ukingo. Yananiumiza, yananiumiza, yananiuma.
Mama. Mama, kuna nini? Mama.
Mimi hela sio kila kitu kwangu. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Kitupe. Vipi?
Una jina zuri kama wewe mwenyewe Kitupe.
Ila mbona yakuwa makubaliano? Maana makubaliano ni mimi kuniridhisha nikupatie pesa yako.
Ah, boy, punguza basi ukali. Mimi mwenzio nishakupenda. Kwa hiyo sina hata shida na hiyo hela yako. Ila tayari nishakukariri Kitupe. Lazima nitakutafuta irudiwe.
Baba, uko sawa?
Eh, niko sawa.
Mbona mama anaonekana kama hayuko sawa?
Yuko wapi?
Ameondoka. Ni kama amechanganyikiwa. Kuna tatizo?
Atakuwa kasikia kila kitu.
Amesikia nini baba? Unajua mnaniweka mimi kwenye wasiwasi. Kama kuna chochote naomba mniambie.
Maumivu ninayoyasikia yananishinda, ni kama mzigo. Natamani kujikimbia, ila sioni njia zaidi ya ukingo.
Nakumbuka mapenzi yetu yameanza toka wadogo sana, na mapenzi yetu hayajawahi kupungua hata kidogo. Wengine kwenye umri kama huu huwa mapenzi yanaisha kabisa, yanabaki mazoea, lakini mi bado nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia, ila kitu kimoja inabidi uache swala la kula ulevi, nakupenda vitoto vidogo, unakuwa mtu mzima.
Taacha mke wangu, sijali, taacha, tajitahidi kweli, nitaacha,
Unasemaga hivyo hivyo alafu nakukuta vile vile tu unaendelea.
taacha. Sawa,
Wewe
acha.
Maumivu ninayoyasikia yananishinda, ni kama mzigo. Natamani kujikimbia.
Odi.
nani?
Mi mke wake Kitupe. Mwaneno amenipa show imeninogea, nimeamua kuhamia hapa hapa. Tokeni basi nje na nyie mpokee wageni. Ah.
Hello. Naona ndo unaondoka.
Ndo naondoka, maana sielewi, naona kama vile kuna tatizo, maana kama ameondoka hayuko sawa, ni kama amechanganyikiwa. Alafu nimerudi hivi kumuuliza mzee, majibu yake sioni yakinitosheleza. Ngoja nimwahi mama nijue ni nini shida.
Oh, sawa. Ninahisi kutakuwa kuna tatizo pia kwa sababu kama atakuwa hayuko sawa na mzee pia amejaribu kukuficha. Nitajitahidi mimi kwenda kuzungumza na mzee, halafu kama nitafahamu chochote basi nitaweza kukwambia.
Hamna shida.
Sawa.
Haya, sawa, uwe na siku njema.
Umekosea kwa hichi ulichoniambia hapa, umekosea kwa kiasi kikubwa sana. Unajua tumehangaika kwa muda mrefu sana kumpata mtu ambaye ataweza kukutolea wewe figo, na mke wako ndo ulikuwa kama msaada wa mwisho, lakini msaada huu umeuharibu mwenyewe kwa mikono yako, na sijui nini tufanye, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kumpata mtu, na mke wako ndo alikuwa mtu pekee kama msaada, lakini msaada huu haupo tena. Umemkosea mke wako kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa utafanyaje?
Ukiniuliza tunafanyaje, nitakuwa sina hayo majibu ya kukupa, lakini naamini kinachotakiwa hapa ni sisi kutuliza akili tu na kujua nini tufanye, kwa sababu muda uliobaki ni mchache sana na figo inahitajika kwa haraka. Hivyo acha nifikirie, acha niwaze, halafu tutajua nini tufanye. Sawa?
Dokta, nakutegemea wewe, sina ujanja, jitahidi.
Tukupe pole na asante sana kwa kukubali kumtolea figo ndugu yetu.
Lakini pia tulipokuwa hospitali kaka ametueleza kila kitu. Kiukweli amekukosea sana wifi yangu. Kikubwa tunachohitaji ni msamaha wako, maana wewe ndio msaada wetu wa mwisho uliobaki.
Kaka yetu amekuwa mkosefu sana kwako, tunalielewa hilo. Lakini msamaha na msaada ndio kitu pekee tunachokiomba kutoka kwako. Na hata yeye pia anajuta juu ya yale yote aliyokufanyia.
Maumivu ninayoyasikia yananishinda, ni kama mzigo, natamani kujikimbia.
Nimekuletea chakula mamangu. Ule hata kidogo. Tangu tulivyotoka hospitali hujala kitu chochote mpaka sasa hivi.
Sio chakula tu, hata maji hayapiti. Kila kitu nakiona kinaenda tofauti na nilivyotarajia.
Kula hata kidogo mamangu.
Acha. Ila mwambie Kitupe amtoe kumbembe wake kabla sijatoka humo ndani.
Sawa, nitaenda kuongea naye. Na vipi kuhusu baba? Nashindwa kuelewa kwa sababu muda ule mchana umetoka hauko sawa. Namuuliza baba naye hanipi majibu ya kueleweka. Kama kuna tatizo naomba mniweke wazi.
Muda ukifika utajua.
Sawa.
Mimi nakupenda sana Kitupe, na endapo utanikubalia, mimi niko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako. Nakupenda sana.
Ila kumbuka sio makubaliano yetu. Na ndio maana nilishangaa nilivyokupatia pesa alafu ukakataa. Poa, siko sawa. Familia yangu yenyewe pia iko sawa. Hem, jaribu kunikaushia basi mchizi wangu. Kama unataka pesa niambie, mimi nikupatie ili uachane na maisha yangu.
Pesa sio kila kitu kwangu jamani, Kitupe. Mimi nakupenda sana. Nisamehe tu, nimeamua kuja kwenu bila ridhaa yako. Naomba unisamehe sana. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nimenogewa mwenzio. Mimi nimetokea kukupenda sana Kitupe. Na endapo utanikubalia, mimi niko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako. Nakupenda sana mwenzio. Jaribu basi kuzielewa hisia zangu. Nakupenda sana ujue.
Shoga yangu, nimeenda kwenu haupo. Nimeenda kwenye chaka letu ile haupo. Nasikia umeolewa mwenzangu.
Ndiyo, nimeolewa na mwanaume wangu anaitwa Kitupe.
Eti Kitupe. Anakupa nini shoga yangu? Kwa bwana gani? Nisikilize, mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Nimekuja hapa nikufuate. Nimepata mabwana kwa shoga yangu. Upo? Hey, shoga yangu ana hela kutoka Uturuki. Upo? Hivi nimekuchagulia shoga yangu. Mmoja yako, mmoja wangu. Hivi hapa nimekuja kufuata tuondoke. Upo?
Labda nikujuze tu. Mimi hayo mambo sasa hivi nishaacha. Sifanyi tena. Na hivyo ninavyokuambia, inabidi uende tu kwa sababu hilo jambo lako haliwezekani.
Shoga yangu umenichosha. Ah, subiri ndio mwenyewe kapambana wote nao wawili. Si unanijua?
Sawa, nakutakia kazi njema.
Aya, nakutakia naye king'ang'anizi unaogandana kwa bwana.
Hayo mimi mambo ya kuwa king'ang'a wewe hayakuhusu. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Kesho patakapokucha, inabidi uchukue kila kilicho chako alafu uondoke. Familia yetu iko katika matatizo. Alafu naona kama unakuja kuwa mzigo katika familia yetu.
Oa Kitupe.
Oya mzazi.
Njoo mdogo wangu, muda kwenda kuvunja hii.
Kwa heshima mzazi.
Vipi Kitupe mdogo wangu, mbona muya muya?
Chewa mwana.
Nakuita muda wote kwa sababu ndo na mjukuu wako uko ndani hapa, au sio?
Mzee aka tunachula huko ndani kaniganda karudi mtani kwake akae rafiki yangu.
Oya. Mmoja wakati mazingira fulani naingia hapa. Oya, nimepishana naye mmoja mwanangu afiki mazingira fulani kimwangalia, huyo mtoto anaonekana kama mgeni hapa. Oya. Baba chula wapi?
Auzi. Hamna chai nitakuhadisia mbele.
Oya, mimi sikutaka kuanza na wazazi wake, mimi swala nakwambia wewe, si unanielewa? Oya, katika mazingira yetu ya kuforce mazingira unajua kuvunja vunja. Oya, mimi na mdogo wangu Kitupe ameisha nakwambia. Sikiliza. Hili swala nakwambia wewe kwa sababu kesho asubuhi ifikapo inatakiwa uambie wazazi wake mapema. Si ushaelewa? Imani mtoto asifike mbali.
Hebu nisikilize. Mimi ni swala sitomwambia mzazi wake wala sitomwambia yoyote hapa. Ili swala niachie mimi, nitajua jinsi ya kudili nalo, sawa?
Unasemaje? Hivi unachukua mimi ongea masiara? Hili swala limaliza vipi?
Hata mimi mwenyewe hapa nimeongea, sipo kabisa kimasiara, sawa? Nimekwambia niachie mimi, nitajua nalimalizaje.
Basi baridi mama, usiongee sana basi. Wewe fanya kweli basi.
Ila hii sasa ndio njia yangu rasmi ya kumpata Kitupe.
Mama, mimi nimeshamaliza kujiandaa kuelekea hospitali. Lakini kaa ukijua kwamba wewe ndo tumaini la pekee tulilobaki nalo. Baba anakutegemea sana. Naomba urudishe moyo wako nyuma mamangu. Kama utashindwa kufanya hata kwa ajili yako, basi hata tuangalie sisi watoto wako. Tunamhitaji sana.
Katika maisha siku zote vitu tunavyovipenda sana na kuvithamini ndivyo vinavyotuumiza. Babako amenikosea sana, tena sana tu. Kwa hiyo mwache alipie makosa yake. Aliniumiza na wewe ukiwa shahidi. Au unahisi alikuwa sawa?
Siwezi kumtetea. Najua amefanya mengi sana ya ajabu. Wote tunashuhudia, lakini bado yeye ni kichwa wa familia yetu mama.
Mwanangu, wewe bado mdogo sana. Hujajua maana ya maisha. Hujajua changamoto za ndoa ziko vipi. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu uendelee kukua ili uweze kufahamu kila kitu. Nenda.
Sawa mama. Acha basi mimi nielekee.
Wasalimie.
Maumivu ninayoyasikia
Kama utashindwa kufanya hata kwa ajili yako, basi hata tuangalie sisi watoto wako.
yananishinda, ni kama mzigo.
Tunamhitaji sana.
Natamani kujikimbia, ila sioni njia zaidi ya ukingo.
Asante sana.
Asante kwa kushukuru mume wangu kipenzi Kitupe.
Mume wako? Na kwa nini umekuja kunitoa?
Kitupe, mi naona hilo sio swali la kuniuliza kwa sababu najua fika jinsi ninavyokupenda. Nakupenda sana.
Nitabaki na msimamo wangu ule ule. Ukitoka hapa enda nyumbani kachukua vilago vyako na uondoke.
Lakini nakupenda Kitupe. Nakupenda we Kitupe. We kidogodogo mambo wewe. Em, nisubiri basi mpenzi wangu.
Mwangu ule ule. Na uondoke.
Subiri basi.
Kwa hiyo amekataa.
Jana tulienda kuongea naye, lakini amegoma kabisa kutuelewa. Kiukweli umemkosea sana kakaangu. Sijui tunafanyaje na muda unazidi kwenda.
Msijali. Na hataki kuchanganyikiwa kiasi hiko. Niko tayari kumtolea figo.
Radhia mwanangu, kamwite daktari haraka sana.
Sijuti kukufahamu, ila nimejifunza mengi sana kupitia wewe. Mashine, umeniumiza, umejua kuniumiza, umeniumiza kimwili hadi kiakili, umenifanya niwe dhaifu sana. Da. Mimi nayafanya yote haya kwa sababu ya watoto wangu tu.
Maumivu ninayoyasikia yananishinda, ni kama mzigo. Natamani kujikimbia, ila sioni njia zaidi ya ukingo. Yananiumiza, yananiumiza, yananiuma. Maumivu ninayoyasikia yananishinda, ni kama mzigo. Natamani kujikimbia, ila sioni njia.